Una furaha sana.
Sana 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 katika vitu ambavyo nimefurahi, kama mtu kimpa chips anakuja chumbani kwako kwa wepesi, kama hii dabi. Hii dabi tulisema haina kipengele, na niliwaambia leo wana Yanga tutarajie kupokea mtoto. Miezi 9 imekamilika, haina usumbufu wowote. Machi 8 watu wakujua, na Simba alisema tutakuja kuwapa majibu mwisho wa msimu. Kwa nini tarehe 3 mwezi wa 3 hatutaki dabi? Sisi mara ya kwanza tumekutana Oktoba 19, uongo kweli? Mpaka leo Juni 25, miezi mingapi? Miezi mingapi imefikisha? Si 9. Mtoto ametoka amekomaa, tumemlamba vizuri. Leo hii tunavyozungumza, mwali anaenda Jangwani. Mwali anaenda wapi? Jangwani.
Labda mliwazidi sehemu gani zaidi Simba?
Tuliwazidi kwa vitu vingi. Quality players na ya kwetu na wao ni madaraja mawili tofauti. Ni mbingu na ardhi. Ni mbingu na ardhi. Ndio maana niliwaambia leo hii, angalia Simba alikuja kipindi cha kwanza alituheshimu Yanga. Alijua ubora wa wachezaji wa Yanga, akakaba low block, lakini kipindi cha pili mistake aliyoifanya kulazimisha mashambulizi na kufanya mabadiliko, akatumia beki wachache, akajaza washambuliaji wengi. Sasa unamjazia washambuliaji wengi kwa Yanga, unaruhusu mlango uwe wazi. Pacome Zouzoua akata naitafuta kuonyesha yeye ubora wake. Clement Mzize wakasahau, hajaonekana kipindi cha kwanza, kipindi cha pili lazima cheze. Walivyoruhusu mlango kuwa wazi, tukatumia nafasi hiyo hiyo kwenda kuadhibu, na matokeo yake ndo haya tunavyowaambia Yanga kubwa, Yanga ina heshima, Yanga inatakiwa kuheshimiwa. Tukisema kulala saa 2 wote wao wanaelewa, tukiwaambia lala saa 2 wao wanaelewa. Leo tumeonyesha ukubwa wa Yanga uko sehemu gani. Leo hakuna kusema Kayoko, leo hakuna kusema Arajiga, hakuna kusema Lisasili. Leo ni waamuzi kutoka Egypt. Leta sababu zako tukuelewe. Leta wachezaji bora, usianze kuleta maneno.
Okay, labda nadhani dabi yetu imekuwa kwa kiasi kwa sababu hata Misri, Zamalek pamoja na Al Ahly huaga wanachukua waamuzi kutoka nje.
Yes.
Na leo imekuwa Tanzania, Simba na Yanga.
Yes, hii nafikiri kwanza niwapongeze kamati ya waamuzi kutuletea waamuzi bora kutoka Egypt. Japo tumewafanya waamuzi wetu waonekane dhaifu, lakini wasijisikie vibaya. Nadhani kuna kitu pia wamejifunza kutoka kwa waamuzi hao. Ndugu zetu leo umeona walikuwa wanatafuta box, wakijua wale marefari wa ndani. Jidondosha au tuweke penalty. Kila akijidondosha naambia no. Umeona sisi Pacome Zouzoua alitaka kumwadaa refa kujidondosha, akamwambia na kuonya na kadi ya njano. Nimetoka mbali, nimekuja kusimamia sheria 17 za mchezo. Baada ya kutokea ile, Pacome Zouzoua amefanya tena zaidi ya kwenda kulazimisha mpinzani afanye makosa. Leo hii mimi nawashauri Simba, kama watu wanatakiwa kutimuliwa, Pin Pin Kamara, Pin Pin Kamara pamoja na kocha.
Spiderman.
Pamoja na kocha. We, kocha huyu anapigwa na Yanga mara 3 mfululizo. Kocha gani wa utani wa upinzani kutoka Simba alishapigwa mara 3 mfululizo na Yanga? Kocha gani kama sio huyu? Golikipa gani amepigwa 3 mzuka? Yaani mara 3 mfululizo, goli 4. Kama sio Pin Pin Kamara ni nani? Wao wanatakiwa kuendelea. Hao ndio wanaihujumu Simba. Hao ndio wanaihujumu Simba.
Maliza kuongea, maliza, umalize.
Lazima wajue hilo. Umenielewa? Tunaambia karibuni msimu ujao tarehe 29 iwahusu. Kaeni kwenye skrini angalieni wanaume tunapopepetana. Kamwangalia Soa, kamwangalia Prince Dube, kamwangalia Pacome Zouzoua aliyowatasa, muangalie daktari wa tiba asili Clement Mzize anavyofanya maajabu Zanzibar.
Au
Mziba. Mchebe, shukrani.
haujamaliza? Mimi niseme kitu kimoja.
Wewe mtasema nini?
Mimi rai yangu napeleka kwa uongozi wangu wa Simba. Viongozi wetu wa Simba leo sisi wametukosea.
Wamewakosea tena.
Mashabiki wote wa Simba waliowaona hapa Benjamin Mkapa ni mashabiki wa Dar es Salaam ambao wanaipenda Simba, lakini viongozi wanatakiwa watambue kwamba hii Simba sio ya wana Dar es Salaam peke yake. Simba ni ya Watanzania, na ndio maana ili jambo lilipokuwa lina kizungumkuti, kuna muafaka ukatengenezwa kupata muafaka kuelekea hii gemu ya dabi. Viongozi wa Simba, kitendo cha kutotoa kauli tangia pale tarehe 25 ilipotangazwa, wangesema kwamba hii gemu Simba tunacheza. Wamewaacha wana Simba kwenye sintofahamu kwamba hii game tunacheza au hatuchezi. Niwaambie viongozi, Simba sio ya wana Dar es Salaam, Simba sio ya wana Temeke, Simba sio ya wana Kinondoni, Simba ya Watanzania wote.
Kwa maana labda leo kutokuwepo kwa mashabiki wengi wa Simba imepelekea ninyi kufungwa.
Mashabiki waliojitokeza uwanjani ni wengi sana, na ndio maana nakwambia waliojitokeza leo ni mashabiki wa Simba wana Dar es Salaam. Hakuna wana Morogoro, hakuna wana Tanga, hakuna wana Mtwara, hakuna wana Iringa, hakuna wana Mbeya, hakuna mwana Simba yeyote aliyotoka mkoani kuja kuisapoti klabu yake. Hii klabu sio ya Mangungu, hii klabu sio ya Mo, hii ni klabu ya wana Simba.
Mmefungwa
Itakiwa Simba waseme kwamba hii game tunacheza. Jukumu lao ni moja tu, kuongea hii game tunacheza, sio kusema hatuchezi. Mara mechi ya mwisho hatuchezi, mara mechi ya mwisho, mwisho wa picha mnaingiza timu. Basi mngeita Simba Queens, basi mngeita under 20, basi mnatotea Mpanzu kwa hawa, unamleta Mpanzu bila taarifa. Oya, walichokifanya leo waambie, kuna muda viongozi wa Simba wanakuja kwetu sisi wanachama kutuhitaji, kuhitaji busara zetu, kuhitaji maoni yetu, kuhitaji mchango wetu, lakini wanachokiomba leo wametukosea. Mimi nawaongelea wana Simba wote Tanzania kwamba wana Simba wote Tanzania leo wamekosewa. Waliokuja leo hapa ni wana Simba wa Dar es Salaam, sio wana Simba wa Tanzania. Viongozi wa Simba wameikosea nembo ya Simba, wameikosea nembo ya Simba.
ya Simba.
Simba leo imekosewa. Wangesema kama gemu ipo tangia siku ambayo TFF bodi ya ligi wametangaza tarehe kwamba tarehe 25 mwezi wa 6 dabi ipo, wangesema, wangetuachia sisi.
Wangejiandaa mashabiki.
Mnakuja kusema asubuhi kwamba tunakuwepo.
Wanasema
Oa, viongozi wa Simba leo ligi imeisha, leo ligi ila wao bado wapo, Mwakani ligi bado ipo, ila tuambie tunawadai wametukosea.
imeisha, bado wapo.
Alafu niwaambie tuna uwezo wa kufanya chochote kile. Mimi naongea kama mshabiki wote wa Simba popote akinisikia, mimi nalia kwa chozi la wana Simba wote Tanzania. Viongozi wa Simba leo kuelekea mechi hii wametukosea.
Sana wametukosea.
Wangesema kama mechi ipo, wametukosea. Niwaambie kitu kimoja, baridi.
Shukrani.
Viongozi.